Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki mpaka mwisho, utabarikiwa sana. Zaidi ya yote, muombe Roho Mtakatifu. Ninachofundisha ni kigumu sana kwa macho ya nyama, huwezi elewa, lakini kwa macho ya Roho utakielewa. Kumbuka maono haya na kitabu cha Ufunuo mara nyingi akihubiriwi sana kwa sababu ya mafumbo yaliyomo mle, maana kitabu kimetamka mafumbo magumu, mengine marahisi, lakini yanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, wala haihitajiki elimu ili kupata kuyafumbua, maana ni mafumbo yaliyoficha hekima ya Mungu kwa ajili ya ufalme wake. Leo tunajifunza msingi wa tatu wa mwili wa Yesu Kristo, muundo wa tano, kundi la watu, kanisa la tano Sardi. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kanisa la Sardi linawakilisha watu wote ulimwenguni wenye roho kama ya Sardi. Ukweli ni kwamba habari na maono haya yaliwahusu Sardi ya kale katika ulimwengu ule wa zamani kabisa. Lakini katika neno hili lilihusu roho saba za Mungu katika ulimwengu wa roho na zilizowekwa kimakundi kutokana na maumbile ya watu tunaoishi nao leo. Ndiyo maana unaweza ukajiuliza, kuna roho za Mafarisayo wa Kiafrika kabisa weusi, na kuna roho za Mafarisayo wa Kiarabu, wa Kichina ambao wanapinga neno la Mungu.
Lakini Mafarisayo waliozungumziwa katika neno, kama tunavyojua, ni wale waliokuwepo wanaishi katika kipindi hicho katika Uyahudi wa zamani. Lakini katika roho hizo bado zingali hai, zinaishi katika kupotosha ulimwengu, kwa sababu mtu roho yake huwa haifi, bali nyama na mwili ndo unakufa. Zifuatazo ni sifa za kanisa la Sardi. Majina yake ni ya watakatifu, lakini lenyewe sio takatifu. Sifa ya pili, lina utakatifu kidogo ulio ndani yake, ila umepoa. Sifa ya tatu, lina majina ya watakatifu wachache wasiochafua majina yao katika dhambi. Agizo kutoka kwa Yesu kwa kanisa la Sardi likeshe katika toba, maana kuja kwake Yesu atakuja kama mwivi. Hivyo bila kukesha halitajua majira ya kuja kwake Yesu mara ya pili. Unaona, habari hii pia inawahusu Waisraeli waliojisahau kukesha katika neno la Yesu ambalo aliliachilia kwa mtumishi wake Musa aliposema atawainulia nabii mwingine kama mimi, msikilizeni yeye. Kwa hiyo kujiliwa kwao, walijikuta wako gizani na hawakujua nyakati hizi ni za Mwokozi kuzaliwa. Hivyo watu wenye majina ya watakatifu wasioyaishi katika utakatifu kwa haki, majina yao ni kanisa la Sardi. Kumbuka, majina ya watakatifu wote wafia imani ya Mungu wa mbinguni wako peponi. Mfano wa kanisa la Sardi. Yoeli asiyemcha Mungu kwa roho na kweli ni kanisa la Sardi. Yeremia asiyemcha Mungu kwa roho na kweli ni kanisa la Sardi. Imanueli asiyemcha Mungu kwa roho na kweli ni kanisa la Sardi. Daudi asiyemcha Mungu kwa roho na kweli ni kanisa la Sardi. Mariamu asiyemcha Mungu kwa roho na kweli ni kanisa la Sardi. Dorcas asiyemcha Mungu kwa roho na kweli ni kanisa la Sardi. Taifa au Israeli ya leo, taifa la Mungu lililomkataa Yesu kuwa ni Mwokozi, ni kanisa la Sardi. Kama tunavyojua, mtu ni hekalu la Mungu. Watu wote wenye roho kama ya kanisa la Sardi, agizo hili la kukesha katika toba ya kweli linawahusu bila kujali madhehebu yao ya kidini. Wajitakase kwa kutenda mema kwa haki na kweli, ili wasiikose mbingu. Ombi. Ee Yesu, msaada wa watu wote wenye dhambi, tutie nguvu ya kuomba msamaha bila kuchoka, na utujulishe majira ya kuja kwako, tukutwe tuko macho katika roho na kweli. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.